Baadhi ya wananchi waliojitokeza kushiriki zoezi la kuokoa wachimbaji watatu waliozama duarani baada ya moja ya duara katika mgodi wa Nkandi eneo la Mwime, manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga kuzama, wakiendelea na shughuli hiyo wakiongozwa na mkuu wa kituo cha zimamoto Kahama Hafidh Ramadhan. Hafidh amesema changamoto iliyokuwepo tangu awali ni maji yaliyojaa kwenye maduara, lakini mpaka sasa wanaendelea vizuri na zoezi hilo kwa ushirikiano na wananchi waliojitokeza. February Mosi mwaka huu majira ya saa 4 asubuhi, wachimbaji watatu walizama duarani katika mgodi wa Nkandi Mwime baada ya duara namba 7 kumeguka eneo la katikati wakati wakiendelea na shughuli zao. Hii ni Global TV, jina langu ni Onesimo Sangalali.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.